Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa tahadhari juu ya kuwepo kwa tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini, huku mikoa ya Kagera, Mwanza na Kigoma ikitajwa kuwa katika hatari zaidi kutokana na mwingiliano mkubwa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Uganda ambazo zimeripotiwa kuwa na vifo vya wagonjwa wa Ebola. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Kufuatia nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuthibitika kuwa na vifo vya watu 1411 na nchini Uganda mtoto wa umri wa miaka 5 kufariki kwa ugonjwa huo na watu wengine wawili katika familia yake kugundulika kuwa na Ebola, serikali nchini imeanza kuchukua tahadhari kwa kujenga kituo mahususi kwa ajili ya wagonjwa wa magonjwa ya mlipuko wakiwemo wenye viashiria vya Ebola kilichopo Buswelu jijini Mwanza. Akikagua kituo hicho, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anatoa tahadhari kwa umma juu ya Ebola.
Kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Uganda kunaongeza hatari zaidi ya ugonjwa huu kuingia hapa nchini kwetu. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kutoa tahadhari kwa umma juu ya kuwepo kwa tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa umma juu ya kuwepo kwa tishio. Ugonjwa bado haujaingia nchini Tanzania.
Awali Waziri Ummy Mwalimu ametembelea uwanja wa ndege wa Mwanza ili kujionea wanavyoweza kukabiliana na wasafiri wenye dalili za ugonjwa wa Ebola, huku kaimu meneja wa uwanja huo Seneth Liatu akielezea walivyojipanga.
Kwa hiyo kubwa tuliloliona kwa kweli, tuta mashine ile ambayo hakuna mashine ile ya moja kwa moja ambayo tunaita walk through scanner. Kwa hiyo tutaileta mara moja wizarani, lakini tumetoa maelekezo kwa meneja wa uwanja kuhakikisha pia abiria ambao wanatoka Kagera, maana tusiseme tu wanatoka labda nje Uganda au Rwanda, lakini hata abiria, kwa sababu kuna mtu anaweza akajipenyeza akafika mpaka Bukoba, Bukoba akapanda ndege kuja Mwanza. Kwa hiyo hao pia ni lazima abiria wote wanaotoka Bukoba wafanyiwe screening.
Sisi tumejipanga kukabiliana na haya maradhi ya maambukizi kwa kushirikiana na wenzetu wa afya. Tutahakikisha kama Mheshimiwa Waziri alivyotoa maagizo kwamba abiria wote ambao wanaopita kwa maana domestic wote tuhakikishe kwamba wanakuwa scanned.
Kufuatia kuwepo kwa tetesi ya mtu mmoja mkazi wa Kitangiri jijini Mwanza kudaiwa kufariki dunia kwa ugonjwa wa Ebola na ndugu zake 7 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Bahati Msaki anadai watu hao walikula chakula chenye sumu.
Nafanyia vipimo zaidi, inaonekana kwamba ilikuwa ni food poison, haikuonyesha kitu, chakula chenye sumu.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.